Tukakuta ile mzigo, nikamwambia mwanangu mzigo tuondoke nao. Kapanda nao kwenye jukwaa, lakini baadaye nikasema mbona kama tunaendelea kujishambulia. Nikashuka chini nikaumwaga. Ukaona kabisa boli limetembea vizuri, tukaenda kupata ushindi, tunaonya.
Ali Kiumbe, kuna kitu ulitaka ukiseme hapa, hebu ukizungumze.
Mimi nilitaka tu kuwatahadharisha kwa sababu sasa hivi mpira ni mchezo wa wazi. Hatutaki mambo mengi katika tena upande wa Simba. Mtu yeyote ambaye anataka kuichezea Simba anataka kuchezea mashabiki kindakindaki wa Simba na anataka kuchezea wanachama pia na matawi mbalimbali ya Simba. Tutaingia njia mpaka njia kuhakikisha kwamba Simba yetu inapata matokeo. Tumekwisha chezewa mara nyingi, misimu miwili yote tumechezewa, marefa wamecheza, si mashabiki wa Yanga wamecheza, si viongozi wa Yanga wamecheza. Sasa hivi hatutohitaji tena mchezo wa namna hiyo. Sasa hivi tuna kikombe, kama umeona tuna begi la makombe, tunahitaji makombe yaingie pale. Tumeshachukua ngao ya jamii Tanga, imeingia mle. Sasa hivi tuna NBC tunaingiza mle na makombe yoyote unayojua wewe, lakini pia hata kombe la CAF wajiazari tunachukua. Hatuna shaka, lakini kama Yanga ataingilia mechi zetu sisi hatutokubaliana nao. Kama mashabiki kindakindaki wa Simba hatutokubaliana na jambo hilo kuendelea. Hilo jambo tena mimi niwatahadharishe, kila mechi si tupo, iwe Zambia iwe wapi, Simba inapokwenda utatuona sisi. Tutalinda uwanja, tutakinga kila aina ya uadui kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini kila mechi tutashinda.
Amen. Ehe, nije kwako Kikuji, labda kuna chochote kile ambacho unatamani kushare ama kuzungumza?
Yaani mimi natoa tu tahadhari kwamba wana Simba ni watu tuna upendo sana, tunapenda watu, na ndio maana popote ambapo sisi Simba anacheza mechi zetu, tumeenda Ndola pale, wana Yanga walikuwepo, tumepiga nao picha fresh tu, ni Watanzania, ni Wazambia. Tunaenda mikoani, juzi tulikuwa Mbeya pale walikuwepo na mambo yao ya ajabu. Niwaambie tu wanatumia gharama sana kwa ajili ya mechi za Simba. Juzi wamefungwa na Ihefu. Sidhani kama watasema sijui kuna mwana Simba sijui wamefanya nini na nini. Ni matokeo ya dakika 90 zao. Labda Ihefu wanajua wenyewe kuna mambo fulani, kwa sababu tunaona kuna timu nyingine wanacheza nazo half time wanaenda bila bila, kipindi cha pili wanazipiga tano. Lakini uhalisia ni kwamba wanatakiwa wapambanie timu yao. Kwa nini napoteza? Kwa nini labda wanahisi nacheza vizuri kwa wanavyoamini wao, lakini kwa nini haishindi? Niwaambie tu waiache hii nembo. Hii nembo wenyewe tumeamka.
Timu iliyosajili Malone Fondo.
Hii nembo
Si rahisi kukosa matokeo katika mechi ngumu yoyote.
Sawa sawa.
Timu ambayo ina Jose Luis Miquissone ikose matokeo, lazima kuna mkono wa viumbe. Sasa sisi tutapambana nao.
Ngoja nimalizie, sawa? Yaani hii nembo hii tutailinda. Mimi binafsi naongea nikiwa na afya yangu na umri wangu huu. Nikienda kuzeeka au nikifariki basi vizazi vitakuja, lakini nikiwa hai nitailinda hii nembo kwa nguvu zangu na akili na uwezo. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wana Yanga tunawapenda, waje mpirani kuangalia mechi zetu, lakini michezo yao ajabu ajabu waiache. Ndugu yao leo hatujamgusa, tumempokonya alichokuwepo nacho. Waache hiyo michezo kwa sababu tunawanusa popote walipo. Yaani tunawanusa yani. Yaani ukiongelea mbwa anayenusa mabomu. Nipo hapa, yupo mwanangu hapa. Sisi hatuja kwa Simba kwa ajili ya kustarehe. Sawa? Tumekuja kwa ajili ya kuisapoti timu kwa sababu tuna uchungu nayo, ndio furaha yetu. Simba inapopoteza, kabla mimi sijasikitika, namsikitikia shabiki aliyesafiri, shabiki aliyekaa kwenye TV, aliyelipia kingamuzi na familia yangu, kwa sababu familia yangu mimi ni Simba. Sawa? Kwa hiyo sipendi kuona timu inachezewa alafu nimekaa najiita baba. Baba aina gani? Nalinda hii logo kwa nguvu zangu zote bila kumzuru mtu. Nakupa onyo. Kama leo nilimwambia kabisa ndugu yangu, hii michezo acha. Wenye timu tumeamka, achana na hii michezo. Shabikia timu unayoipenda. Kama Simba uipendi, mshabikie Singida. Lakini haya mambo ya ujanja ujanja haya wenyewe tushaamka. Kwa hiyo waache hizo biashara ili tuishi kwenye dunia ya mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Yeyote anaruhusiwa kuingia uwanjani, sawa? Lakini sio kwa michezo ya ajabu ajabu, tumechoka.
Kwa kumalizia, Ali Kiumbe, una lolote la kuzungumza pengine?
Naomba nitoe angalizo kwa mashabiki wenzetu wa Simba. Tunawaomba, media zinawapa hela, wanatuchafuria brand ya Simba, wanakuwa wanaongea mambo ambayo si ya msingi, wanataka kuingilia kazi za mwalimu, wanataka kuingilia benchi la ufundi. Sisi tuwaombe wawaachie benchi la ufundi wafanye kazi yao, kocha afanye kazi yake, kwa sababu hamna sababu yoyote ya kuanza kugombana na kocha kwa muda huu. Hajavunja bado yale masharti aliyopewa.
Bado hayajatimia na yuko katika njia. Unaanzeje kusema kocha afanye hivi afanye hivi? Hizo ni taaluma za watu. Sasa hivi tunacheza kibingwa bingwa na mwalimu anahakikisha timu zote kubwa zinacheza kibingwa bingwa. Angalia Wydad ilivyocheza na Mamelodi Sundowns katika ile mechi ya nani. Wydad amecheza kibingwa. Nani wale wa Afrika Kusini wamejitahidi sana kucheza mpira wa chini na nini, mbombo nyingi, lakini watu wameondoka wameenda kucheza fainali. Kwa hiyo tunawaambia hivi, huyu Robertinho nia yake na mazumuni anataka kucheza kibingwa bingwa, aelekee katika malengo tuliyomwekea. Kwa hiyo sasa wewe mashabiki wana Simba ambao wanapewa vipesa pesa vidogo vidogo, wanakaa sehemu wanaanza kuzungumzia Simba, nao tunaanza msako nao. Sisi tunawapa tahadhari kuanzia mashabiki wa Yanga wanaotaka kuchezea robo hii hapa, lakini na mashabiki wa Simba ambao wanataka kutuharibia, na wale ambao wanapewa wanavaa nguo za Simba wanajifanya ni wana Simba. Tuko nao, tutaangalia kila mmoja, mshabiki mwanachama, tutaangalia, tunawajua sisi, tunawajua. Kwa hiyo sisi tunatoa tahadhari mapema, sisi tunatoa tahadhari.
Hapa naona Kikuji kuna kitu ambacho unataka kukazia. Malizia malizia hapa.
Nilitaka kukazia hapo hapo alipoongea ndugu yangu Pacha Ali Kiumbe. Sawa? Kama unataka kuiongelea Simba vibaya, sio dhambi, sawa? Kaa kifua wazi, vaa gauni, vaa dela, vaa shati lako, lakini usiisemee Simba mbovu ukiwa umevaa hii. Yaani unavaa wana Simba, umevaa hii afu unakaa unaongelea Simba vibaya.
Wewe mwanajeshi unazungumzia jeshi kwamba inafanya vibaya.
Sawa? Simba, sawa? Kindakindaki wa Simba ndio kama mtu anayenunua jezi yake, lakini ukiona wale wanaoongelea vile wanapewa jezi wavae. Sasa huo janja janja wao, nawaambia tena, walipolala wao tumeamka sisi. Wavae mashuka, wavae nini, waiseme Simba vibaya, sawa? Lakini ukiwa umevaa hii, waepuke kabisa. Hiyo michezo yao kitoto hiyo tushaijua. Kwa hiyo ili tusitafutane ubaya, tusinini, hatutaki fujo na mtu. Waizungumzie Simba wakiwa wamevaa jezi za hizo timu zao wanazozipenda, lakini sio wakiwa wamevaa jezi ya Simba. Tunaomba tu kwenye hilo, wakituheshimu hilo wala hakuna shida. Kaa itukane Simba ukiwa uko uchi, itukane Simba umevaa gauni, itukane Simba ukiwa umevaa blichi, lakini sio kwa nembo ya Simba. Hatutaki, tumechoka wenye timu yetu. Tunaona timu inafanya vizuri, kocha mpaka sasa hivi tangu amekuja Simba hajapoteza mechi hata moja, na sasa hivi ligi na mechi 5 anaongoza.
Na pacha, ngoja nikuongeza kitu kimoja.
Tuna ngao
Mwalimu anachokifanya sasa hivi anataka matokeo. Tumegundua kitu kimoja, mashabiki wa Yanga wanavaa jezi za Simba, wanaiongelea Simba vibaya, wanaingia kwenye magrupu ya Simba wanaizungumzia, alafu na wana Simba wanaingia moja kwa moja kichwa kichwa. Hebu wana Simba turudi tukae vizuri, tufikirie. Huyu shabiki wa Yanga ana haki ya kusema Robertinho aondoke kwa sababu Robertinho amempiga akiwa Uganda, Robertinho amempiga akiwa Kigali, Robertinho amempiga akiwa hapa Tanzania.
vizuri, ndio akampiga mbili Kibu Denga,
Sasa wewe kwa nini yeye asipige kelele huyu jamaa aondoke ili apate nafasi?
kachukua ngao
Bado amechukua ngao mbele yake. Kwa sasa wana Simba wasiingie mkenge.
kwenye mfumo.
Sisi tumekwisha jua mfumo wanaotumia Yanga sasa hivi, wanawachombeza mashabiki wao kuhakikisha kwamba wanapiga kelele, wanasababisha kwamba mashabiki wa Simba nao waingie kupiga kelele. Hizo mbinu tunawatahadharisha mashabiki wa Simba wawe makini na baadhi ya maeneo na baadhi ya makundi na baadhi ya sehemu yoyote unayokwenda, uhakikisha kwamba unaongea na mwana Simba umtambue huyu ni mwana Simba. Mwana